Najua wewe ni wa kwanza. Yaani mimi nikitoka anayefuata wewe. Mwambia wewe. Sasa unakasirika, sio huko nyuma mama, ni kwenye somo tu, maana ameshakasirika. Ameshasema sasa kwa nini asiniite mimi? Hiyo roho ya Yakobo ishindwe katika jina la Yesu. Usikie David? Ibariki. Njoo. Njoo. Sasa anataka kuongea nini? Sawa. Esau. Kwani mwita Yakobo? Kumbuka Yakobo atishiwi. Yakobo akiona unamchelewesha anakung'ang'ania. Haijalishi ni malaika, haijalishi ni Mungu, bila kupunguziwa mwendo kwa kuvunjwa mguu. Yakobo ni hatari. Maana yake kitu cha kuvunjwa mguu. Bwana alimpunguza mwendo, maana spidi zake ni nyingi. Yeye amesimama wakati ameitwa. Atakiwa anaulize, baba umeniitia? Yeye amesimama tu. Leo ni roho ya maarifa inafanya kazi. Wangapi wanataka kubarikiwa?
Amen.
Biblia inasema nyumba na mali mtu hupewa na wazazi
Wake.
Yaani kama unataka kuwa na nyumba, lazima uangalie hivi baba alivyooa alikaa kwa baba yake mzazi mpaka tukazaliwa, au ukigundua baba yako hakujenga hata room moja, ni laana inayotembea. Ukigundua baba yako alipooa aliondoka kwa baba yake, maana Biblia inasema utaachana na wazazi wako, utaambatana. Sasa hiyo wanapoambatana, Mungu anampa mbegu za kumiliki kama wazazi wake. Haleluya. Sasa nikiwa baba yako wa kiroho, usiniseme vibaya, usini tukane. Naona kinavyonyosha mkono nini? Ya kila mtu anasema ana uhakika na baba yake.
Ana uhakika na baba yake.
Wangapi wana watoto? Ukifika nyumbani mtoto anakuambia uniletee juisi. Nini? Wewe una hela hata kujua? Wewe una hela hata kujua? Nimeshatoa oda. Mama akija ataniletea, baba ataniletea. Sasa Isaka anacho cha kumbariki Esau, ila Esau anaitwa kizito. Na majira ya kuitwa imefika, njoo uchukue. Bado tabia ni zile zile, mfumo ni ule ule, mienendo ni ile ile, tabia zile zile, roho za kurukaruka kwa watu zile zile. Nataka nitie kanikamatie swala, njoo nipikie chakula kitamu. Yakobo anatii, yaani kila mtu aseme Esau ni mnyenyekevu. Nenda sokoni sasa, kama ni mashambani, nenda kanitafutie swala. Nenda usikimbie kizito. Tembea polepole, nenda. Tembea polepole. Njoo. Nao watoto. Katika uzao ulionao lazima una mtoto anayekuelewaga. Sawa mama? Yaani katika watoto ulionao lazima kuna kitoto chako, yani unajua kabisa nikipata shida nampigia Jeni. Na kuna watoto wanaishi mjini, hata ukipata shida, yani hata akili kutumi, kina kizito, kina Esau. Sasa si unaona Isaka anatafuta chakula. Sasa na unajua baba akiongea kitu, kuna saa ya Bwana, kuna roho ya Bwana. Nenda mara moja. Wahi. Yakobo maana na wewe mnafanana. Na Yakobo alikuwa anajua ni Lakini mtu aseme anatafuta ile manyoya.
Anamtafuta manyoya.
Hivi unamwona anavyompenda Esau? Achamwona Esau anashika nini?
Manyoya.
Anafurahishwa na manyoya yaliyoko kwenye mikono ya nani? Kila mtu aseme tafuta vitu vya kuweka kwenye mikono ili baba avishike.
Ili baba ashike.
Yale manyoya yanamfurahisha nani? Baba.
Chakula. Lakini sauti ni kama ya Yakobo. Sauti, lakini mikono kama ya nani? Esau. Manake alichokileta ameanza kufahamu kama nani? Kama Esau. Yaani ile roho ya utoaji, na sasa naona na mikono yake natoa kama nani? Kama Esau. Ah, itabidi nimbariki tu Yakobo, maana limeanza kunielewa sasa. Hili toto lilikuwa ni tukutu limenitesa, Mungu umelibadilisha sasa. Acha tu nilibariki, maana tangu nimelizaa sijai kuona baraka yake. Sijai kumwambia Mungu akubariki. Leo nitaliambia tu Mungu akubariki. Mungu akubariki. Lakini sauti kama ya nani? Ya Esau. Lakini lile lijinga limeanza kuelewa sasa. Kila mtu aseme ukimtunza baba, ziko baraka za mwingine utazila wewe. Lakini anapompapasa mikono, akili inamwambia ni nani? Ni Yakobo. Lakini baraka ni za nani? Lakini Kizito hatujui ameelekea. Baba, mwambie unafikiri akujue ni Yakobo. Mwambie nakujua sana tu. Nakujua. Kwenye sadaka usaidie wanaopata shida, uwasaidie. Lakini anajua kuomba. Sema ukisikia maneno yake, sema yanatia moyo sana. Sema lakini Yakobo. Unajua kwa nini Yakobo anang'ang'ana na zile baraka mama? Haki ya Mungu, Mungu alitafuta cha kumbariki Yakobo Yakobo alipita na baraka za watu wengine akanyang'anya malaika. Sasa mtu anayenyang'anya malaika wewe atafanya nini? Yaani kwani ubarikiwe? Kwani niangalie vizuri. Na kutamkia kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na kunyanyua kutoka chini kwenda juu. Hebu mtu aseme ile si baraka.